Tuzamie masuala ya kisiasa sasa ambapo mazungumzo baina ya serikali na Azimio yanapoendelea, Rais William Ruto ameendelea kusema hana tatizo na upinzani katika uongozi wa serikali. Haya yalijiri katika kaunti ya Kisii, rais alipokaribishwa na viongozi wa eneo kutoka mirengo yote miwili. Anavyoarifu Mwege William, Rais Ruto ametoa ahadi ya mipango ya miradi katika eneo hilo.
Rais William Ruto aliendeleza ziara yake kaunti ya Kisii kutafuta uungwaji mkono, akihudhuria ibada ya shukrani katika eneo bunge la Nyaribari Chache.
Na vile Sheikh
Eneo hili kihistoria likifahamika kama ngome kuu ya kinara wa Azimio Raila Odinga.
Nawaambia ndugu zangu viongozi wa Kisii, please, as was said by all the leaders here, let us work together. Wacha tuheshimiane, tushirikiane, tupange mambo ya viongozi hawa, ya wananchi hawa. Mambo yetu ya uongozi itatokea hapo mbele, wananchi hawa watatuamua.
Kwa kile kilichoonekana kuwarai viongozi na wakazi kupiga jeki serikali yake, Ruto amesema hana shida na upinzani.
Lakini ile mimi nawauliza viongozi wote, tafadhali tusitumie watoto wa Kenya, wananchi wa Kenya kupigana, kulete fujo, kuharibu mali ati kwa sababu ya maandamano.
Rais akisema jukumu lake ni kukwamua uchumi na kuendeleza maendeleo kwa wananchi wote bila ubaguzi.
Uchaguzi inafanyika kila baada ya miaka 5, wenye kusema ni wananchi wa Kenya wataamua. So tusiwapiganishe, tusilete fujo, tuunganishe wananchi, tuendelee na maendeleo na Kenya itakuwa bora kama nchi ambayo ni nchi yetu sisi zote.
Viongozi waliohudhuria ibada hiyo wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati walimrai rais kusalia imara katika utendakazi wake na asibabaishwe na mrengo wa upinzani.
Na kwamba kuna baba anaongoza maandamano na sisi tunafuata yeye. Wewe kama kiongozi wa nchi, tafadhali ita mzee, kaa na yeye. Sisi hatutaki nusu mkate.
Aidha, viongozi hao walisalia kutokubaliana na swala la maandamano, upande wa serikali ukilaumiwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwadhibiti waandamanaji.
Tunapo mobilize vijana tuwaambie maandamano, beba kitambaa nyeupe, sio mawe, na usibebe panga.
Can we learn to forgive each other and learn to work with each other?
Mwige William, TV47.